إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ويقول الله سبحانه: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. عباد الله، الله سبحانه وتعالى anatuelekeza katika kitabu chake katika suratul Ahzab na kutuambia sisi waja wake, laqad kana lakum fi rasulillah, mna nyinyi katika mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kiigizo bora, kiigizo kilichokuwa chema kwa yule ambaye anayetaka na kutarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajifananishe na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uswatun hasana, kiigizo kilichokuwa chema katika huu umma. Kila Muislamu anapaswa kujifananisha na Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anapaswa kuenda na mienendo aliyokuwa nayo mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea sisi mtihani na kutuambia, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, waambie ewe Muhammad, ikiwa kweli wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi wakufuate wewe Muhammad, yuhibbukum Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atawapendeni, wayaghfir lakum dhunubakum, na sio kutupenda tu Allah subhanahu wa ta'ala, na atatusamehe sisi madhambi yetu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ukitaka kujitahini uko vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tizama nafsi yako, Imefungamana vipi na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwani yoyote mwenye kujifungamanisha na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuzifuata sawa sawa na kufuata maamrisho aliyokuja nayo sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila shaka huyu atakuwa amejishindia mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ikiwa kweli twampenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi tumfuate Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio Allah subhanahu wa ta'ala atatupenda. Ibadallah, salafu salih, masahaba, wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wakimuiga na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kubwa na dogo, la sunna na la wajib. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwafundisha masahaba wake kila namna ya ibada ambayo inafaa kufanywa, basi akawafundisha alayhi salatu wassalam. Mpaka masahaba kuna ibada za sunna wakawa wakamwiga nazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakabaki nazo katika maisha yao, wakajifaradhishia katika nafsi zao. Fahadha Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah. Abi Huraira radhiyallahu anhu aeleza, awsani khalili sallallahu alayhi wa alihi wasallam bithalath. Abu Huraira radhiyallahu anhu ausiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akashikamana na nyasia hizo za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka kufikia kusema la ad'uhunna hatta amut, sitaziwacha huu wasia ambao amenihusia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka kuondoka katika huu ulimwengu. Tizama mahaba waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka kufikia Abu Huraira radhiyallahu anhu kumuita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam khalili, kipenzi chake. Awsani khalili sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amenihusia mimi kipenzi changu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni maneno aliyokuwa tamu kivipi, ibadallah. Muislamu akiyasikia maneno kama haya anatambua kwamba huyu mtu alikuwa na mahaba ya kweli na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni mambo gani haya ambayo alimuhusia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Abi Huraira? Asiyam au saumun bi thalathatin min kulli shahr, akamuhusia kufunga kila siku siku tatu katika kila mwezi. Tunatambua kwamba hii ni sunna, lakini Abi Huraira radhiyallahu anhu akasema la ad'uhunna hatta amut, sitoziwacha kufuata nyasia kama hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka kuondoka kwake katika huu ulimwengu. Wa salatu duha, na sala ya duha, tunafahamu sote kuwa hii ni sunna, haijalazimishwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa mahaba ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajiwekea wajibu juu yake kwa nafsi yake mpaka kuondoka katika huu ulimwengu, ibadallah. Na ya tatu, wa an utir qabla an anam, na kuswali salatul witri kabla hajalala, ibadallah. Haya ndiyo mafundisho au ni nyasia ambazo alimwachia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Abi Huraira, na akashikamana nazo akasema la ad'uhunna hatta amut, sitoziwacha hizi nyasia za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Mpaka kuondoka katika huu ulimwengu. Ibadallah, masahaba walikuwa kweli wanampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiyo maana wakamfuata katika kila kubwa na dogo. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faya ayuha an-nasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam wametufundisha ibada nyingi sana ambazo Muislamu anapaswa kuzifuata, na katika miongoni mwa ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia na mtume sallallahu alayhi wasallam kutuelekeza ni ibada ya saum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi yake iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah, as-sawmu junnah wa hisnun hasinun minan nar. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia as-sawmu junnah, saum ni kinga. Naam, saumu ni kinga katika huu ulimwengu kwa yoyote yule ambaye atakayefunga saumu kama hiyo kwa maelezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi atakingwa kutokamana na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu, na kesho akhira saumu ni kinga kutokamana kuingia katika moto Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, as-sawmu junna wa hisnun hasinun minan nar, na ni ngao madhubuti ya kukuzuia wewe kuingia katika moto Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kwa hiyo hii ibada, kwa hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inatuonesha ubora wa mtu kushikamana na ibada ya saum. Yoyote ambaye atashikamana na ibada ya saum atakuwa amejilinda hapa ulimwenguni na kesho akhira. As-sawmu junna, saum ni kinga, wa hisnun hasinun minan nar, na ni ngao madhubuti ya kukulinda wewe na kukinga wewe kuingia katika moto Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, tufahamu ya kwamba ibadallah, tuko katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban, mpaka Umm Salama radhiyallahu anha aeleza kwamba ma raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu shahrayn mutatabi'ain illa fi Sha'ban wa Ramadan. Umm Salama Umm al-Mu'minin radhiyallahu anha asema kwamba hakumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akifunga miezi miwili ya kufuatana kama Sha'ban na Ramadhan. Bimaana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Sha'ban, haumalizi wote, lakini alikuwa akifunga sana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibadallah, hizi ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunapaswa kumuiga sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sunna kama hizi. Tusiwe kupupia katika ibada za khurafat ambazo haziko katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatupati kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hii ibada ya saum, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban, mpaka masahaba kufikia kumuuliza kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam unafunga sana katika mwezi wa Shaaban. Wa an Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma qala qultu ya Rasul Allah Lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban. Usama bin Zaid radiyallahu anhuma amuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili kujua hikma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufunga sana katika mwezi wa Sha'ban. Lam araka tasumu shahran min ash-shuhur, sijawahi kukuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufunga ibada ya saum sana, ma tasumu min Sha'ban, kama vile unavyofunga katika mwezi wa Sha'ban. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu na kumwambia, dhaka shahrun yughfalu an-nasu anhu, huo ni mwezi ambao watu wameghafilika sana. Baina Rajab wa Ramadhan, ni mwezi ambao watu wameghafilika baina ya Rajab na Ramadhan, ambao ni mwezi wa Sha'ban. Watu wengi wameghafilika katika mwezi kama huu, ibadallah. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, na ni mwezi ambao amal za mja za mwaka mzima inapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Sha'ban. Fa ana uhibbu an turfa amali wa ana sa'im. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, na mimi napenda amali zangu zipelekwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa nimefunga, ibadallah. Kwa hiyo kufunga katika mwezi wa Sha'ban kuna fadhila ambazo zinapatikana ndani yake, ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, dhaka shahrun yughfalu an-nasu anhu. Ya kwanza kabisa ambao unatakikana Muislamu kuzunduka katika mwezi kama huu wa Sha'ban, usighafilika katika mwezi kama huu, bali ni juu yako kujiandaa na kufunga sana katika mwezi huu na kujiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ni mwezi ambao amal za mja zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi muige mtume wako sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amal zako zipelekwe hali ya kuwa umefunga, ibadallah. Lakini kuna baadhi ya watu au baadhi ya Waislamu ambao wamelishwa khurafat katika nafsi zao mpaka wakakosa ladha ya sunna, ibadallah. Mwezi uliopita wa Rajab tarehe 27, kwa kudai madai yao wao wenyewe wakasema kwamba ni siku ya Isra wal Mi'raj, wakafunga wakasherehekea katika ibada kama hizi. Lakini sivyo hivyo, hawapati chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi sasa jikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuigiza mtume wako sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwezi huu. Funga sana, muigize mtume wako sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wachana na ibada za khurafat, za uzushi ambazo hajakuja nazo mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani wingi katika watu wakiambiwa kwamba hili ni sunna wanalipuuzia, wanasema ni sunna tu, bali unapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nyingine wanazifanya bila kuambiwa kwamba ni sunna, ibadallah. Kwa hiyo tumuigize Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ndiyo kioo wa kuigizwa na kujitizama mienendo yako, amali zako, ibada yako. Yeye ndiyo ambaye unafaa kumwangalia, ibadallah. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.